Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee habari moto moto ambazo zimejiri asubuhi hii hapa leo, siku njema kabisa ya Jumatatu hii ya tarehe 1 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nimekuandalia mengi mengi mengi. Kwa kifupi tu utaweza kujua kule Afghanistan wanasema kwamba Taliban wamethibitisha kuwa wamewakamata raia wa Marekani, na pale pale nchini Marekani tunaambiwa kwamba rais mstaafu Donald Trump amemdhihaki rais wa sasa Joe Biden kwa maneno tunaweza kusema ni maneno ya shombo, mpenzi mtazamaji. Pia tutakwenda kuangalia yaliyotokea kule nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo ya Kenya imepata mapato kwamba karibia theluthi moja hivi mwaka wa 2023. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi utayasikia, cha kufanya we ambatana na mimi moja kwa moja. Na tuanzie moja kwa moja kule nchini Afghanistan. Nchini Afghanistan pale tunaambiwa kwamba msemaji wa Taliban ameambia redio ya Marekani ya Afghanistan kwamba wameifahamisha Marekani kuhusu kukamatwa kwa raia wake. Serikali ya Taliban nchini Afghanistan imethibitisha kabisa siku ya jana Jumapili ya Pasaka kwamba imewakamata raia kadhaa wa kigeni wakiwamo wa Marekani wawili kwa shutuma za kukiuka sheria za nchi hiyo. Msemaji huyo wa Taliban ameambia redio ya serikali ya Afghanistan kwamba wameifahamisha Marekani kuhusu kukamatwa kwa raia wake na kuambia na kutoa maelezo zaidi wala kueleza raia wa kigeni wengine ambao wamekamatwa. Ndugu wa maafisa wa Marekani wamemtambua mmoja wa Marekani waliokuwa kizuizini kuwa ni Ryan Gapet, wakati utambulisho wa mtu wa pili haujatangazwa. Hii ni mara ya kwanza kwa Taliban kukiri hadharani kabisa kuwatia mbaroni raia wawili wa Marekani. Hadi sasa walikuwa wameripoti tu kukamatwa kwa raia huyo Goblet, wanakuambia alikamatwa mwezi wa Agosti 2022, mwaka mmoja tu baada ya kundi hilo la Kiislamu kupata tena madaraka nchini Afghanistan kufuatia kuondolewa kwa wanajeshi wa nchi za magharibi walioongozwa na Marekani baada ya karibu miaka 20 ya vita, wakati huo wakijulikana kama waasi wa Taliban. Tukiachana na taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende pale pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba hii ni jinsi Donald Trump alivyomdhihaki Joe Biden katika video. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekosolewa na kampeni za uchaguzi za rais wa sasa Joe Biden baada ya kusambaza kwenye mtandao ya kijamii kipande cha video cha basi lililokuwa na bango la Biden akiwa amefungwa mikono pamoja na pingu. Kampeni za uchaguzi wa Biden zilimshutumu Trump kwa kuchochea ghasia za kisiasa kabla ya uchaguzi wa rais na uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwishoni mwa mwaka huu. Kwa upande wake, msemaji wa kampeni ya Trump amesema kwamba Wademokrati wamekuwa wakichochea vurugu dhidi ya rais huyo mstaafu Trump. Trump alisambaza video hiyo Ijumaa asubuhi kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social. Hayo ndiyo yanayoendelea kule nchini Marekani katika kampeni hizo ambazo uchaguzi utafanyika mwishoni mwa mwaka huu. Mpenzi mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, sasa tukaangalia taarifa nyingine moja kwa moja ambapo kama unavyojua siku ya jana ilikuwa ni siku ya Pasaka. Sasa Papa Francis katika misa hiyo ya Pasaka aliomba kusitishwa kabisa kwa vita ambazo zinaendelea kule Gaza, na akasema kwamba vita haiwezi kusitishwa bila kuwa na amani. Papa Francis ametoa wito mkali wa kusitishwa kwa vita huko Gaza pamoja na Ukraine. Amani haifanyiki kwa silaha, Papa alisema katika ujumbe wake wa Pasaka mjini Vatikani. Alitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kati ya Israeli pamoja na Hamas huko Gaza pamoja na kuachiliwa na kuambia kwa mateka wote wanaoshikiliwa na Hamas. Papa alikuwa akiongoza sherehe ya Pasaka huko Vatican. Sherehe hizo Hizo zimekuwa zikifanyika kote ulimwenguni kuadhimisha sikukuu muhimu zaidi katika kalenda ya Kikristo. Yanakuambia makumi ya maelfu ya waumini wamekusanyika katika uwanja wa St Peter's Square kumsikiliza Papa Francis akiongoza misa ya Jumapili hapo siku ya jana. Yesu alifufuka siku ya Jumapili ya Pasaka, Biblia inasema, siku chache tu baada ya kufa msalabani siku ya Ijumaa Kuu. Anakuambia ni kawaida kwa wengi kuhudhuria ibada ya Jumamosi jioni pamoja na Jumapili. Siku moja baada ya kujiondoa kwenye sherehe kwa muda mfupi, Papa Francis alishiriki katika mkesha wa saa 2 huko Vatican siku ya Jumamosi ya mkesha. Wanasema kulikuwa na wasiwasi upya kuhusu afya yake alipokosa kushiriki maandamano siku ya Ijumaa Kuu. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, moja kwa moja ni kupeleke katika taarifa nyingine, na taarifa hiyo tunafika moja kwa moja paka Afrika Mashariki pale nchini Kenya. Tunaambiwa kwamba mapato kutokana na utalii nchini Kenya yameongezeka theluthi moja mwaka wa 2023. Mapato kutokana na utalii nchini Kenya yaliongezeka nakwambia karibu theluthi moja mwaka wa 2023 dhidi ya mwaka uliopita na kuvuka idadi ya mapato kabla ya janga la COVID kulingana na Wizara ya Utalii. Kenya imekuwa kituo kikuu cha utalii Afrika Mashariki kiasili, anakwambia kinavutia wageni kutoka duniani kote kwenye mbuga zake za wanyamapori pamoja na fukwe za bahari ya Hindi. Ripoti ya Wizara ya Utalii ambayo shirika la habari la AFP imeiona siku ya jana imesema mapato yalipanda kwa asilimia 31.5 mwaka jana na kufikia takribani dola bilioni 2.7, lakini matumizi ya kila mtu kwa dola yaliyofanywa na wageni milioni 1.95 yalishuka licha ya ongezeko la idadi ya wageni mwaka 2023 ikilinganishwa na mwaka wa 2022. Wastani wa matumizi ya kila mtu kwa dola za Marekani yalipungua kwa kiasi kikubwa, ripoti hiyo ilisema. Hii anakuambia kwa kiasi inahusishwa na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya sarafu kuu. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, unafuatilia taarifa hizi hapa moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na kwa asubuhi hii hapa leo, mimi sina la ziada cha kufanya, uendelea kufuatilia chaneli yako hii hapa uweze kupata taarifa nyingi zaidi ambazo nakuwa nakuandalia na moja kwa moja na kuwekea hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.